Hii dawa umetumia siku ngapi?
Jumapili siku ya kama 12.
12. Unazizungumziaje siku 12?
Kwa kweli nilichokiona nilikuwa naumwa sana mgongo na kiuno, vyote vimekwisha kabisa.
Mm, mm, mm,
Alafu mwili ulikuwa hauna nguvu, sasa hivi mwili una nguvu.
mm, mm,
Challenge nilionayo ni miguu, kwa sababu nilikuwa diabetic pia.
mm,
Miguu inavimba sana na inakuwa mizito.
mm,
Yaani nikipanda ngazi hapo, zamani nilikuwa nikipanda ngazi na hema, lakini sasa hivi nikipanda ngazi sihemi, ila miguu ndo inauma.
mm, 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 mhm. Ukipanda ngazi uhemi, miguu inauma.
Yaani nilikuwa ningepanda ngazi hata ya hiyo floor tu ya kwanza, ningekuwa nina hema balaa, yaani ningefika hapa nina hema.
Mm, mm,
Lakini sasa hivi nifika hapo niko fresh, ila miguu ndo inauma.
mm,
Nafikiri sijui ni sukari hiyo.
mm,
Alafu pia nahisi pia hiyo ni upande wa sukari.
mm,
Yaani sina uwezo wa kuvumilia mkojo kabisa completely. Sasa sijui ni kibofu, sijui sielewi.
mm. Okay. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
25.
25. ARV umeanza kula lini?
Nafikiri kama miaka 10 na kitu.
10 na kitu. Unajua kama ARV ndio imekuletea sukari?
Najua, ninafahamu.
Unajua?
Ninafahamu kabisa.
Hala. Naam. Nipe dakika 10 tu nipigie.
Ninajua.
Sasa mimi ningeshauri kama uwezekano ungekuwepo tungeondoa sukari. Tungeondoa sukari.
Katika zile dawa naona kuna kadawa kale kameandikwa sukari na kuongeza kinga ya mwili.
Mm, mm, mm. Sasa sukari yako, unajua sukari kuna infection.
Kale kachupa kadogo.
Kuna sukari ya utapiamlo, kuna sukari ya kurithi.
Sisi kwetu hatuna sukari kabisa kweli.
Wewe ni infection, ni ARV imekuletea sukari. Sasa kuna namna mbili ya kufanya. Kuna namna ya kunywa dawa aina nyingine na juisi ili kuihami damu, ndio itakaa sawa na itakuwa haipandi tena na itakuwa iko normal.
Okay. Ni kweli sukari yangu ni kwa sababu ya ARV, naelewa kabisa.
Mm. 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 Tofauti ya siku 12 umesema umetumia dawa na tofauti ya miaka yote hiyo ambayo umekuwa na muumini wa hivyo vidonge.
Kwa kweli mwili wangu umekuwa mwepesi, sisemi uongo.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nikikaa chini kuinuka ni mgogoro.
Mm.
Yaani ni mgogoro. Lakini sasa hivi mwili wangu ni mwepesi sana katika hiki kipindi cha siku 10 na kitu.
Mm. Mm.
Mwepesi sana.
Mm.
Yaani najisikia tofauti kabisa.
Mm.
Kabisa kabisa.
Okay.
Kitu kingine ambacho pia ni hemorrhoids. Nafikiri nina hemorrhoids za ndani na nje.
Mm.
Kwa kweli nina mgogoro kwenye kupata choo. Sasa tangu nimeanza kunywa hizi dawa napata choo, lakini kutoka ndio shida.
Mm.
Kwa sababu zamani nilikuwa naweza nikakata siku 3 sijapata choo.
Mm.
Sasa constipation yake sio ya kawaida. Lakini sasa hivi tangu nimeanza kunywa hizi dawa napata choo hata mara 3 kwa siku.
Mm. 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 Mm.
Lakini shida ni zile hemorrhoids.
Mm. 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 Okay. Mi ningeshauri kwanza tuiondoe sukari, alafu ndo tuje tuiondoe hiyo. Kwenye HIV Tumefanikiwa kwa 98% hivi.
Mm.
So mpaka sasa tuna dakika 5 lakini positive haiji. Nataka kuchora kwa mbali lakini mpaka dakika 5 hamna.
Mm.
Ni alama tu ya uchafu wa damu. Kwa hiyo mi nafikiri
Mm.
kwa uzoefu wangu mambo haya, tuondoe mzigo wa pili wa sukari.
Mm. Sukari.
Ukiondoka huu basi utakuwa biashara imeisha.
Mm. Mwili wangu utakuwa mwepesi zaidi. Maisha.
Biashara itakuwa
Kwa sababu hizi dawa nyingine naendelea nazo. Na niko makini, yani hapa nina makopo ya dawa za kila muda unaofuata. Huku kuna themosi ndogo ina uji wa saa 12. Yaani hapa nimebeba mpaka dawa ya saa 3 usiku in case nimechelewa kurudi.
Okay. Lakini lazima ufanye hivyo kwa sababu umeona tija.
Nimeona tija dokta, sio ndogo. Nisiseme uongo. Dokta, nimeona tija. Yaani mimi ndo mtendewa, mimi ndo natakiwa kusema. Mimi sasa hivi kinachonitesa dokta, na hakika kabisa ni sukari. Yaani hii sukari ikiondoka, sikufichi dokta, mimi nimepona. Kinachonitesa sasa hivi ni shuga. Na hata hivyo hii dawa ile yenye kachupa ka blue ninahisi pia inanisaidia
Ile sinaimarisha kinga, sio kinga inazidi kuporomosha sukari.
kuporomosha sukari.
Sukari inaporomosha kinga, kwa ile kidogo inasaidia kinga, ndio hii afueni ambayo unaipata. Sasa kulikuwa lazima tuende kwenye kuifanya damu ikae vizuri, kuibadilisha damu. Mimi naamini kama shughuli zako ni za nyumbani sana au za
Shughuli zangu mimi za kilimo na kuko kijijini, lakini sasa hivi mimi siko kule kwa ajili ya kusafisha mashamba nini, nategemea labda wiki ijayo ndo niende, lakini sina shida kwenye kutumia dawa, yaani sina shida.
Nilikuwa nataka uongeze kiwango cha kunywa maji.
Ah, eh,
Sasa kama utakuwa na shughuli za mitaani kidogo inaweza ikakusumbua.
inanisumbua, lakini hapana, nitaongeza kwa sababu hata ninapokuwa shamba nilikuwa sio mimi nalima, kuna watu wanalima.
Lakini ukiwa wanalima.
Yaani mimi ni kuhakikisha kile nilichotaka kifanyike kinafanyika.
Okay.
Sio kwamba mimi ndo naenda kulima.
Nafikiri tungeongeza maji kwa muda wiki moja tungepata negative pure kabisa.
Hamna shida dokta, niko tayari. Katika kipindi cha wiki moja nafikiri nitakuwepo bado.
Utakuwepo hapo.
Nitakuwepo.
Basi itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri kabisa. Itakuwa vizuri sana. Na usingizi wako vipi? Unalala vizuri?
Mwanzoni wakati naanza dawa nilikosa usingizi. Nafikiri labda ile kwamba kuna kitu kipya kimeingia mwilini.
Kimeingia mwilini.
Lakini nika siku mbili tatu hizi za nyuma naona naanza kupata usingizi mzuri.
Mzuri.
Yaani mwanzoni ile hata ratiba ya usingizi ilibadilika. Nilikuwa usiku kucha nahangaika afu nalala asubuhi.
Okay.
Lakini sasa hivi nimeanza kurudi kwenye ile ratiba ya kawaida. Nafikiri mwili ulikuwa nani ile kwamba kuna kitu kipya kimeingia mwilini.
Mwilini. Haya, wapelekee hiyo akapige picha, nawe piga picha weke kumbukumbu.